Mkuu wa jeshi la Sudan amelitaja kikosi cha kijeshi cha Rapid Support Forces kuwa ni kikundi cha waasi na kuamuru kivunjwe. Wakati sehemu ya kundi hilo likipambana na jeshi katika ghasia mbaya zilizosababisha kuondoka kwa utawala wa kiraia na kuifanya Marekani pamoja na shirika la Umoja wa Kimataifa UN kutoa wito wa kusitisha mapigano.
We are calling, of course, on both sides to stop the fighting immediately, to allow access for aid workers, humanitarian aid workers, and to allow evacuations. We also we strongly request both sides to respect the need to protect UN agencies, UN installations, embassies, aid workers, medical facilities. There have been grave transgressions here.
Pande zote mbili zilidai zilipata mafanikio siku ya Jumatatu katika vurugu za kugombea madaraka zilizosambaa nchini nzima. Kundi la wanaharakati la Kamati Kuu ya Madaktari wa Sudan limesema kuwa takriban raia 100 na askari 45 wameuawa na jumla ya watu 942 wamejeruhiwa tangu mapigano yalipoanza mwishoni mwa wiki. Serikali haijachapisha idadi kamili iliyotokana na mapigano hayo ambayo yamezua hofu ya kuzuka kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Siku ya Jumatatu, ulipuaji mabomu na mashambulizi ya ndege za kivita yaliutikisa mji wa Khartoum pamoja na eneo jirani la makao makuu ya jeshi na katika eneo la bahari ililopo ng'ambo ya mto Nile jirani na kambi nyingine ya kijeshi. Moshi ulitanda kwenye njia za kuruka ndege kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa katika mji mkuu ambako milipuko na moto ilionekana kwenye picha za televisheni. Mapambano hayo ya nadra yalizuka katika mji mkuu na kusambaa katika maeneo mengine ya Sudan na kusababisha mapambano kati ya jeshi dhidi ya kikosi cha Rapid Support Forces RSF, kundi la wanamgambo ambalo lilitarajiwa kuungana na jeshi ambapo viongozi wake wanapambana na madaraka katika baraza la utawala la kijeshi. Mkuu wa jeshi Jenerali Abdel Fattah al-Burhan ambaye ni kiongozi wa baraza la utawala, wakati kiongozi wa RSF Jenerali Mohamed Hamdan Dagalo anayejulikana kama Hemedti ni naibu wake. Jeshi limeweza kupata tena udhibiti wa kituo kikuu cha televisheni ambacho kilizimika kwa muda mfupi baada ya milio ya risasi kusikika wakati wa urushaji wa matangazo mbashara. Kituo kilianza kurusha matangazo ya video zilionyesha jeshi likiharibu magari ya RSF siku moja baada ya RSF kusema ilikuwa imeiteka jengo hilo.